Toka jana mechi yetu ilivyoisha, nimepita kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi ni kama wao sasa wanatusema sisi kwamba tuliwaambia nyie Allan Okello ni mali, msimalize maneno. Nikaona kama ni mtu mmoja, baadaye na trending inaongezeka. Ndio nikawa najiuliza kama leo kila mtu anasema Allan Okello ni mali, aliyemkataa mwanzo ni nani? Mbona watu wameanza kujificha? Ndio maana nikawaambia Watanzania kama anamtambua mtu ambaye mwanzoni alisema Allan Okello si chochote si lolote, ni vyema akatukumbusha kwenye hili wimbi la kumsifia Allan Okello tuanze kupunguzana kwamba we shuka, we haukuwemo. Maana kila mtu sasa hivi tu Allan Okello mali, Allan Okello mali, mpaka tumesahau kwamba nyuma hapa ilikuwa pana maneno tofauti. Ndio maana nikasema tumtafute mpaka tumjue ni nani huyu ambaye alisema awali kwamba Allan Okello sio mali. Basi.
Ali, kocha wa Pamba mara baada ya kupoteza jana kwa magoli matatu alisema anashangaa amefungwaje goli tatu. Yeye alikuwa ananibita ni nyumbani. Nyinyi mmewezaje wezaje?
Na hiyo siri hatuwezi kuitoa kwa sababu tuliwaambia sisi kama Yanga, kama kuna timu haikupata bahati ya kupata sare na Yanga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hadithi itakuwa tofauti kabisa. Mzunguko wa pili tutakuja na kivingine, tutakuja na nguvu tofauti kabisa, na wenyewe mnaanza kujionea. Sasa hivi tunashindilia kila ambako tunapata nafasi ya kushindilia tunashindilia kweli kuhakikisha tunautetea uchampioni kwa heshima. Tunataka tuchukue ubingwa wetu msimu huu kwa heshima kubwa. Na niwapongeze sana wanayanga, nimeona sasa morali imerudi kubwa sana. Mapokezi juzi Mwanza saa 7 usiku watu zaidi ya 400 wako airport. Mechi yetu na Prison hapa watu wengi sana wamekuja uwanjani na naamini sasa huu ni mwanzo. Mechi yetu na TMA tarehe 11 hapo tutashona tena KMC, mechi na Mbeya City tutashona na wengi KMC. Lengo ni kuhakikisha sasa hatufanyi mzaa tena wa kuangusha alama na watu wadogo wakatusogelea wa karibu. Kwa hiyo nimwambie Francis Baraza, yeye ni wa kwanza katika wengi ambao hawataelewa wamepigwaje na Yanga msimu huu. Yaani kocha wa Pamba ni wa kwanza, lakini wengi wanafata ambao hawataelewa mapigo ya Yanga yanafikaje kwenye mwili. Utakuwa unayasikia tu maumivu, lakini hujui mapigo yake yanafikaje kwenye mwili. Sasa Pamba anapewa mzigo mkubwa ambao wote wameushindwa kuufanya. Na huu mzunguko wa pili kama tulivyosema ni mwendo wa 3 3 3, ukijichanganya ndo tunakwenda kwa Divoice pale 5 7, lakini 3 3, kifungwa moja siku hiyo ni sherehe, kifungwa mbili ni sherehe, 3 ndo tunaanzia hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni halali kila ambacho walikipata jana Pamba kule Mwanza.
Wale
Sasa
Halali yao.
sisi Pamba tumemsoma mwezi mzima jinsi, na Baraza ni kocha nyie. Baraza amechange mfumo wake dakika 35 akarudisha back 4. Angeendelea na back 3 zilikuwa zinafika 7. Ni kocha mzuri yule, alisoma akaona mbona wa Yanga kuna maeneo wanashambulia sijawahi kushambuliwa hayo maeneo. Tukapanga watu katika maeneo hayo na ikatulipa. Ni kocha mzuri, aliweza mapema kugundua kwamba leo kuna gharika limeandaliwa. Mwezi mzima sisi tulikuwa tunamsoma Pamba anapocheza na madhara yake ni yapi, udhaifu wake uko wapi, tukaweza kuutumia. Kevin ametusaidia kutumotivate kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye hadhi ya timu ya taifa. Anapotoa statement lazima na nyie msikilize vizuri. Kwa hiyo tulikaa tukasema Pamba itakuwa wamejiandaa katika kiwango cha juu sana, sisi tupunguze makosa, twende na concentration kubwa, tupambane nao tupate matokeo. Na tuliambiana mechi ya Prison kama unakumbuka KMC Complex, dakika 10 za kwanza tulikosa goli 2. Kwa hiyo miongoni mwa mpango kazi mwalimu aliosema tuwe na concentration ya juu kutumia nafasi zinazopatikanika mapema. Ndio maana Allan Delima Okello mapema tu akaweza kutumia nafasi akamwekea Mudathir na simu zikaita. Mudathir ameshuka hapa ameniahidi kwamba msimu huu iwe jua iwe mvua, Yanga atakuwa bingwa naye ataondoka na kiatu cha ufungaji bora. Ana goli 7 sasa hivi. Mudathir Yahya amenihakikishia hapo kwamba iwe jua iwe mvua, msimu huu Yanga akiwa bingwa anaondoka na kiatu cha ufungaji bora. Goli 7 zimekaa na anaendelea na hiyo shughuli inshallah.
Kwamba anageuka kuwa striker.
Dube tulikuwa tumekaa naye hapa, ashapita, tulikuwa tumekaa Dube na Duke.
Tukawa tunaambia wewe pona taratibu, usiwe na haraka. Yaani usijiwaishe, taratibu pona. Mfumo tuliotengeneza sasa hivi pale mbele pale Dube anaweza akaa nje hata mwezi mzima na vipigo vikaendelea. Sasa mfumo huu tukiweka vizuri, ile mashine ikirudi Prince Dube, mashine ile ikirudi Depu ndio itakuwa balaa sasa. Unaelewa hapa afu hamna mtu wa kufunga, tunachanganya viungo wetu pa. Mashine zikirudi pale juu pale sasa ndio itakuwa balaa zaidi. Ndio maana tumwambie nyie msiwe na haraka, poneni taratibu, kazi wataifanya kina Delima hawa, kina Okello, yuko Pacome pale Zouzoua, yuko Mudathir, wataendelea kufunga inshallah mpaka mtakaporudi mpewe kijiti chenu.